25 yenye thamani ya shilingi milioni 350 ndio imefanya gym hii kuwa ni investment ya kwanza, ikiwa haihusishi rings na jengo. Na hii jengo ni sehemu ya awali ya jengo hili ambalo utakapokuja miezi 3 baadaye inshallah tutakuwa hili jengo limefika mwisho, kuonyesha kwamba ile academy yetu ambayo tuna plan kwenye ngumi, tuna plan kufanya long term investment baada ya kugundua kwamba serikali baada ya mpira wa miguu kinachofuata kwenye uwekezaji ni nini? Ni boxing. Kwa hiyo we Mafia Boxing tumesema kwamba tuonyeshe Watanzania namna ya kufanya kwa vitendo. Ukisema mtu akwambia yule anasema sana, ngoja tufanye kwa vitendo. Awamu ya kwanza ambayo hii ni sehemu yetu ya kwanza kwa ajili ya camping. Nieleweni vizuri, ni gym ambayo arena ambayo itakuwa ni for the speech kwa ajili ya camp tu, ambayo plan B ambayo ni investment kubwa sasa ndio tutakuja kuifanya inshallah Magomeni ama Kinondoni, sehemu hizo mbili, kwa sababu majengo tayari tushanunua. Lengo ni kufanya kuonyesha mfano, alafu ukija ukiimplement mjini mtu anajua aha, kumbe huyu alichotaka kukifanya ni hichi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, Mafia Academy lengo lake kubwa ni kutengeneza, kuunda, kurakibu, kuweka sawa, kushajihisha pamoja na kulea vipaji vya ngumi. Mafia Boxing Academy. Mafia Sports, ukisikia sijui mchezaji fulani katoka timu fulani kwenda fulani, yuko chini ya Mafia Sports, ujue mchezaji ni wa kwetu, tutamkuza wenyewe, tutampeleka wenyewe kwenye timu na tutamuuza wenyewe kwenye timu husika. Nimeeleweka? Hapa kuna vitu viwili vikuu. Kuna Mafia Sports Promotion ambayo hii inadili na sports kwa ujumla, na Mafia Academy ambayo hiyo ni academy ya boxing peke yake, ambapo sasa yote hiyo itakuwa imeanguka kwenye ule mtiririko mzima wa Mafia Legacy Company Limited, ambamo humo pia kuna Dhahabu Cosmetics and nanilio, kuna hiyo logistics company, kuna Travel and Tours ya Nugaz humo, kuna Mr Punguzo humo. Utakuja kukuta ni wide range of business ambayo imetanuka kwa upana mkubwa zaidi. Lakini kwenye hili tunasema tunaanzia Dar es Salaam, tumeanza kusajili maboksa 7, ambapo sasa mwezi ujao baada ya Ramadhani inshallah tuna plani ya kuanza sasa kutoka mkoa kwa mkoa kuanza kusaka vipaji kuanzia miaka 8 mpaka 16, ili tukija tukimweka mwalimu wetu Shafred amshepu, mwalimu wetu Mwakinyo amshepu, kijana atakuwa anashepika kwenye umri mdogo, tutakwenda naye huku tukimtengenezea records kwa ajili ya matumizi ya baadaye ya rekodi yake mwenyewe na rekodi ya kidunia. Sasa haya tutakuja kuyasema hapo baada hii, just an introduction. Kwa hiyo mimi nawapeni ruhusa sasa ya kuweza kupiga picha mashine zetu zilizopo. Mtu akisema investment ya milioni 300 unaweza ukasema bana, sisi tunakuongopea. Piga, chukua pale scan barcode, alafu ukiingia kwenye system ya kidunia andika ile mashine, alafu andika price. Nataka niwape hiyo technique. Mtu akwambia bana, hii dola 200,000, chukua barcode ile, ingiza lile jina, alafu search, itakuja price pale, utajua. Lakini mashine zinazoonekana pale kulia na gym zote ni za thamani hiyo investment ya milioni 300. Jamani, nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo sasa tunawaruhusu cha kwanza, kabla ya kuanza press yenyewe, tupige ile katawezi za pale, ili itakapokuja kuwa maelezo tena baadaye hupati nguvu tena na nini, ili tuende pale faster. Tukija hapa tunapiga press yetu, tunanyanyua, tunaonyesha showcasing ya boxing hapa kidogo, basi tuweze kukaa sawa.